Nikukaribishe sana mwanafamilia pamoja na msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye sehemu ya 15 na sehemu ya 16 simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Ila kabla tujaendelea, ningependa kidogo tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita, ile sehemu ya 13 na sehemu ya 14. Nakumbuka tuliona pale ambapo Prince sasa alikuwa ameshapata nafasi ya kuelekea kule nchini Brazil kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano. Na kwa upande wa Princess naye alikuwa akipanga mipango kwa ajili ya kuelekea nchini Tanzania kwenda kumfuata Prince, bila kujua kwamba yule Prince ambaye alikuwa akienda kumfuata ndiyo Prince ambaye alikuwa akija hapo katika nchi ya Brazil kwa ajili ya mashindano ya Olimpiki. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu? Je, Prince pamoja na Princess watapishana ama kuna nafasi ya Princess kumuona Prince atakapokuja hapo kwenye mashindano? Basi mpenzi msikilizaji, nikukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 15 na 16 tuweze kujua nini ambacho kitaendelea hapa. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii Moyo Wangu Kiapo Changu. Kwa hiyo karibu sana sana sana, na kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe na unabonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Na vile vile usiache kucomment, kulike pamoja na kushare, yani mshirikishe mwenzako na yaje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, basi nikukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 15 na 16 simulizi Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Princess alikuwa akijipa moyo kwamba alikuwa na nafasi ya kuelekea nchini Tanzania kwa sababu baba yake alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakidhamini mashindano yale kupitia kampuni yake. Kwa hiyo Princess alikuwa akijua kwamba kwa kipindi hicho lazima atapata upenyo wa kuondoka hapo kwa sababu baba yake atakuwa busy sana kufanya maandalizi ambayo yalikuwa ni, yani kwa kipindi hicho alikuwa akipanga kufanya maandalizi makubwa sana kwa sababu mashindano yale yalikuwa ni moja kati ya mashindano makubwa sana duniani. Basi Princess alijua kwamba kipindi hicho cha mashindano ndicho kitakuwa kipindi cha yeye kufanya maamuzi ya kutoka hapo Brazil kuelekea nchini Tanzania. Princess hakuwaza kitu kingine chochote zaidi ya kufanya safari hiyo tu, na kitu ambacho kilikuwa kikimuhimiza kufanya hivyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Prince. Alikuwa akimpenda sana Prince na muda mwingi alikuwa akimwaza Prince. Prince, nimekupa moyo wangu, nimechukua damu yako ili iweze kunipa uzima. Fikra zangu nimeziweka kwako na hakuna mtu ambaye atakayeweza kusimamisha mawazo yangu juu yako. Nakupenda sana Prince. Alikuwa akijisemea Princess, na muda huo alikuwa amekaa pale kitandani. Basi kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndipo baba yake na Princess ambaye ni Mr. Johnson alizidi kuwa busy kuandaa mashindano yale akishirikiana na serikali ya Brazil. Sasa Mr. Johnson alipoona kwamba ubizi ulikuwa umemzidi sana, aliona kwamba ni vyema muongezee ulinzi Princess, kwa sababu alishajua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea katika mashindano yale. Sasa Princess alizidishiwa ulinzi na kumfanya akate tamaa kabisa kuelekea nchini Tanzania kwa sababu nafasi alikuwa haipati. Princess hakuwa na nafasi ya kutembea peke yake, na kila sehemu alipokuwa akienda alikuwa anaenda na walinzi ambao walikuwa wakimfuata kwa nyuma. Walinzi walikuwa makini sana kuhakikisha kwamba Princess hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akimsogelea. Prince, kipenzi changu, najitahidi kukufuata huko uliko, lakini naona hali inazidi kuwa ngumu na sijui kama nitaweza kuondoka nchi hii.
Alizungumza Princess, na alikuwa akionyesha kabisa kukata tamaa kwa sababu kama ulinzi ulikuwa ni mkubwa sana kwake. Sasa kwa upande wa Prince, yeye alikuwa na hamu sana kuelekea nchini Brazil. Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, hamu yake nayo ilizidi kuongezeka maradufu. Prince alitamani sana afumbe macho yake na ajikute kwamba yuko Brazil. Prince moyoni mwake alikuwa akifikiria mambo mawili. Jambo la kwanza lilikuwa ni kumuona kipenzi cha roho yake ambaye ni Princess, na kuwa na uhakika kama anaweza akamuona. Ila jambo la pili lilikuwa ni kwenda kukutana na adui yake ambaye ni Mr. Johnson ili aweze kulipa kisasi. Mwanzoni Prince alikuwa akiwaza mawazo hayo mawili. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda na Watanzania kuonyesha kwamba wana imani juu yake, Prince alianza kufanya mazoezi kwa nguvu ili akalitangaza taifa lake. Maneno ya mashabiki yalizidi kumpa moyo Prince na kumfanya azidishe mazoezi ili akafanye vizuri huko aendako. Nina mzigo mkubwa sana kutoka kwa Watanzania, na jinsi ya kuutua huu mzigo ni kufanya vyema katika mashindano ambayo yatalitangaza taifa langu pamoja na mimi pia. Alikuwa akijisemea Prince na alikuwa akifanya mazoezi. Basi siku zilikatika kuelekea mashindano hayo, na sasa ilikuwa imebaki miezi miwili tu ili Prince pamoja na wanamichezo wengine waelekee nchini Brazil kwa ajili ya kupambana vilivyo. Homa ya Prince ilizidi kuongezeka na kusababisha hofu kubwa sana juu yake. Na haikuwa hofu ya mashindano, bali ilikuwa ni jinsi gani ataweza kupambana na adui yake ambaye yuko nchini kwa Brazil. Prince, najua ni jinsi gani unavyowaza utakavyopambana na Johnson, lakini nikushauri ndugu yangu, unapaswa kusahau yaliyopita na kuiachia serikali, ndio itajua nini cha kufanya ili waweze kumnasa adui yako. Mr. Julius alimwambia Prince baada ya kumwona kwamba Prince alikuwa kwenye mawazo mazito. Serikali? Serikali ipi? Imeshindwa kufanya uchunguzi kwa muda wa miaka 20. Je, wataweza kufanya uchunguzi leo hii? Aliuliza Prince. Mimi sioni kama kuna sababu ya kuilaumu serikali kwa sababu alishindwa kufanya uchunguzi sababu wewe haukuwepo. Kwa kuwa sasa hivi umerudi, basi nadhani uchunguzi unaweza ukaendelea na wewe ukapata haki yako, alizungumza Mr. Julius. Lakini Prince hakuweza kujibu chochote, bali alikaa kimya tu bila kuzungumza neno lolote zaidi, kwa sababu alikuwa akifikiria mambo mengi sana kichwani mwake. Lakini kwa muda huo akili ya Prince ilihama kabisa na kuhamia kwa msichana mrembo Princess, ambaye ndiye alikuwa chachu ya kuelekea huko Brazil. Prince alijikuta akiwa na simanzi kubwa sana kila alipokuwa akikumbuka urembo wa msichana Princess na upole aliokuwa nao msichana huyo wa Kibrazili. Alikumbuka jinsi walivyokutana na Princess kwa mara ya kwanza pale msituni baada ya Princess kukutana na simba. Prince alikumbuka mambo mengi sana mpaka usingizi ulipokuwa umempitia pale pale. Basi siku zilizidi kusogea na siku mbili kabla ya safari kuelekea huko nchini Brazil kwa ajili ya mashindano, wanamichezo wote waliitwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kuongea mambo mawili matatu hivi, ili watakapokwenda huko basi wakashindane kwa moyo wao wote. Kwa hiyo mazungumzo yao yalikuwa yakifanyika pale Ikulu na wanamichezo wote walikuwa wamejumuika kwa pamoja kabla ya kuelekea huko nchini Brazil. Napenda kuwakaribisha wote hapa. Karibuni sana ndugu wanamichezo, alizungumza rais, na alikuwa akiwakaribisha pale wanamichezo ambao walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu hivi na vile vile kupata chakula cha usiku. Asante sana mheshimiwa. Walitikia kwa pamoja pale na kuanza kumsikiliza rais kitu ambacho alichokuwa amewaitia. Kwanza nimewaita hapa kwa ajili ya kuwapongeza baada ya kuchaguliwa kuelekea nchini Brazil kwa ajili ya kuwakilisha vyema taifa letu. Kila mtu ameweka imani juu yenu na kuwaona kwamba nyinyi hapo ni wakombozi mliobaki katika michezo baada ya kufanya vibaya sana kipindi kilichopita. Alizungumza rais kisha akameza mate pale, alafu akaendelea. Mmechaguliwa ninyi hapo ndani ya mamilioni ya Watanzania. Kwa hiyo ninyi hapo ndio watu ambao mmebeba furaha za Watanzania kwenye medali za kimataifa. Tunaomba angalau basi mrudi na medali hata moja basi, kulipa heshima taifa letu. Msipambane kwa ajili yenu, ila pambaneni kwa ajili ya Watanzania, sababu imani yao ipo juu yenu kwa lolote ambalo mtakalokuwa mnalifanya. Basi mimi niseme kwamba hata mimi nina imani juu yenu na nawatakieni kila la heri huko mnapoenda. Alizungumza rais kwa kifupi, na kila mmoja alikaa kimya pale akiwaza jambo lake. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa maneno yako mazuri. Nadhani tutajitahidi mpaka pale tutakapoweza kutimiza malengo yetu na malengo ya Watanzania pia. Tutapambana kwa kila namna kulitangaza taifa letu kwenye medali za kimataifa, alizungumza yule msemaji wa msafara ule. Basi wote walipiga makofi pale kumpongeza yule msemaji kwa maneno mazuri aliyokuwa ameongea. Na Mheshimiwa Rais naye alikabidhi pale bendera kwa ajili ya wanamichezo kuelekea huko nchini Brazil. Na bendera ile ilikabidhiwa kwa madhumuni ya kwenda kupeperushwa katika nchi ya Brazil pale, na wanamichezo waweze kupambana kwa ajili ya bendera hiyo. Natumai mtaipeperusha vyema hiyo bendera huko mwendako, na watakieni safari njema, alizungumza Mheshimiwa Rais. Basi walipata chakula pale kwa pamoja na waliruhusiwa pale kurejea majumbani kwao kwa ajili ya kujiandaa kwa safari. Prince alirudi nyumbani pale kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya safari hiyo, na Mr. Julius alikuwa pembeni yake pale kwa ajili ya kuzungumza na Prince ambaye alikuwa akijiandaa kwa safari. Prince, mimi nipo safari moja na wewe kuelekea Brazil, alisema Mr. Julius. Sijakuelewa bosi. Ah, usipende kuniita boss kama nilivyokuambia. Namaanisha kwamba nami naelekea Brazil kwa ajili ya kuangalia hayo mashindano na vile vile kukupa support ndugu yangu huko unapoenda. Ila mimi hapa ninaondoka kesho ili niweke mazingira vizuri. Ninyi si mnakuja kesho kutwa, alizungumza Mr. Julius. Ya, na nitashukuru sana bosi wangu. Nadhani sitakuwa mpweke huko niendako, alisema Prince. Usijali ndugu yangu, mimi sitoenda na ndege mnayoenda nao nyinyi hapo. Mimi hapa nitapanda ndege nyingine kwa sababu nyinyi hapo mnakwenda na ndege maalum, alisema Mr. Julius. Basi alizungumza mambo mengi sana na kila mmoja alielekea kulala. Asubuhi na mapema Prince aliamka, sababu alikuwa akihitajika katika hoteli kwa ajili ya kupanga mipango ili kesho yake waweze kuondoka. Kwa hiyo Prince aliagana pale na Mr. Julius ambaye na yeye muda huo alikuwa akielekea airport kwa ajili ya safari ya kuelekea Brazil. Basi baada ya kufika hotelini, mipango ilikuwa ikipangwa vizuri pale na kila mtu alikuwa akijiandaa kwa ajili ya safari ya kesho yake. Prince muda mwingi alikuwa akiwaza ni jinsi gani ataweza kuonana na kipenzi cha roho yake ambaye ni Princess. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kuelekea nchini Brazil. Basi kesho yake wanamichezo wapatao 30 walikuwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Brazil. Kila mwanamichezo alikuwa akifikiria ni jinsi gani atapambana katika kuiwakilisha taifa la Tanzania. Prince naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa akiwaza. Basi baada ya taratibu zote kupita, watu wote waliingia kwenye ndege kwa ajili ya safari. Prince alikuwa akitabasamu baada ya kuona ndoto yake ya kwenda kumuona Princess sasa ilikuwa akienda kutimia, japo bado hakuwa na uhakika kama anaweza kwenda kumuona Princess. Princess, nakuja kwa ajili yako, alisema Prince. Sasa upande wa pili pale nchini Brazil, Princess alionekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana, hasa baada ya kuona kwamba muda ulikuwa unakwenda na yeye bado alikuwa apate nafasi ya kuelekea nchini Tanzania. Kiukweli moyo ulikuwa ukimuuma sana Princess, na alikuwa akitafuta kila mbinu ya kutoroka, lakini alikuwa akikosa. Sasa Princess alipata taarifa juu ya ujio wa watu ambao walikuwa wakitokea nchini Tanzania. Alitamani sana kutumia fursa hiyo ili akazungumze na mtu yeyote yule ambaye anaweza kupeleka taarifa kwa Prince. Basi Princess pamoja na walinzi wake waliamua kuelekea pale uwanja wa ndege. Swala la kwenda uwanja wa ndege alikuwa na kipingamizi kwake kutokana kwamba kwenye kipindi hicho cha mashindano wanamichezo wengi walikuwa wakija pale katika nchi ya Brazili na watu wengi walikuwa wakienda pale kwa ajili ya kuwapokea. Kwa hiyo swala la kuelekea pale uwanja wa ndege alikuwa na kipingamizi. Kwa hiyo Princess na walinzi wake waliweza kutoka pale nyumbani na kuelekea pale uwanja wa ndege. Baada ya kufika pale aliweza kukuta umati mkubwa sana wa watu, na watu wengine walikuwa wameshika mabango kuonyesha watu ambao walikuwa wakiwasubiri. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kumvutia sana Princess ni kuona kundi la watu weusi likiimba kuliko limeshika mabango katika mikono yao. Lakini sasa macho ya Princess yaligenda kwenye bango moja tu ambalo lilikuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Bango lilikuwa limeandikwa hivi: Prince, tuna imani na wewe. Kiukweli Princess aliangalia sana bango lile na kuanza kuvuta hatua ili aweze kuliangalia bango lile vizuri. Alisogea mpaka pale na kumkuta mwanaume mmoja akiwa ameshikilia bango hilo, huku akionekana kwamba ni mtu mwenye furaha sana. Princess alimwangalia sana yule mtu na kuamua kumshika ili aweze kumhoji maswali mawili matatu. Wewe ni Mtanzania? Aliuliza Princess. Ndiyo, alijibu yule kijana na alikuwa akimwangalia Princess. Huyo Prince ulimwandika hapa ni nani? Aliuliza Princess, na alikuwa akionyesha hali ya kutetemeka kwa sababu alitamani sana kusikia kwamba huyo Prince ambaye alikuwa ameandikwa pale ndio yule Prince ambaye ni kipenzi cha roho yake. Huyo Prince ni ndugu yangu ambaye anakuja hapa kwa ajili ya mashindano ya riadha, alisema yule kijana. Wewe unaitwa nani? Aliuliza Princess, na alikuwa akiangalia kama lile jina la yule kijana basi linaweza kuwa ni jina la Kimasai ama alishawahi kulisikia sehemu yoyote ile. Mimi naitwa Julius, alizungumza Mr. Julius ambaye ni ndugu yake kabisa na Prince. Kiukweli Princess alionyesha hali ya kukata tamaa kwa sababu lile jina lilikuwa geni sana kwake, na kutaka tena kuuliza swali lingine kwa sababu yale majibu yalionyesha wazi kwamba Prince ambaye alikuwa akimdhani ameandikwa pale si Prince ambaye alikuwa akimjua yeye. Kwa hiyo Princess aliamua kuondoka pale huku akiwa amenyong'onyea sana, mpaka akasahau kwamba alikuwa na ujumbe ambao alikuwa akitaka kumwambia Mtanzania yoyote yule ambaye angeweza kumfikishia Prince kwa gharama yoyote ile. Hata Mr. Julius naye hakujua kwamba yule mwanamke aliyekuja pale kumuulizia maswali yale alikuwa ni Princess ambaye ni kipenzi cha Prince. Kiukweli Mr. Julius alijiona kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Sababu ya kumuuliza yule msichana jina lake ni nani na kwa nini alikuja kumuuliza kuhusu Prince. Sasa Mr. Julius alijikuta mapigo yake ya moyo yakianza kumwenda mbio na kuanza kukimbilia kule ambapo alipokuwa ameelekea yule binti ili amuulize jina lake anaitwa nani. Kwa muda huo Mr. Julius sasa kama kuna kitu alishaanza kukihisi katika kichwa chake. Nahisi ndio atakuwa Princess huyu, kipenzi cha Prince, alijisemea Mr. Julius, na alikuwa akiangaza macho yake kumtazama Princess. Alijitahidi kuangaza huku na kule kumtafuta Princess, lakini alishindwa kumuona.
Ila kwa mbali aliweza kumwona Princess akiingia kwenye gari na walinzi wake wakionekana kwa imara kabisa kwenye kuangalia usalama wake. Hapo ndipo Mr. Julius alijikuta akiweweseka zaidi, kwa sababu kila kitu kilikuwa kikionyesha kwamba yule alikuwa ni Princess, kutokana na uzuri aliokuwa nao pamoja na yale mazingira ambayo alikuwa akiyaona. Basi gari la Princess lilianza kuondoka pale, huku kwa mbali mgurumo wa ndege kubwa ukisikika kutokea angani kuashiria kwamba kuna ndege kubwa ambayo ilikuwa ikishuka hapo. Haikuwa ndege nyingine bali ilikuwa ni ndege kutokea nchini Tanzania ambayo ilikuwa imebeba wanamichezo walikuwa wakija hapo kwa ajili ya mashindano. Kila Mtanzania aliyekuwepo hapo uwanja wa ndege alikuwa akipiga makofi baada ya kuiona ndege hiyo ikishuka hapo uwanjani. Kelele zile ziliweza kusikika mpaka kwenye masikio ya Princess, na alijikuta akimwomba dereva asimamishe gari pale. Sasa mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa? Kwenye simulizi yetu hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu? Basi tuungane hapa kwenye sehemu inayofuata hii, sehemu ya 16 hapa hapa, usitoke. Na kama bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi mpenzi msikilizaji, kwa leo ni kuombe bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, na hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu pale tutakapokuwa tunatuma tu. Basi vile vile usiache kucomment, kulike pamoja na kushare, yani kumuita mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea hapa kwetu Simulizi Arena. Naitwa Victor Dismas Manda na mimi ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 16. Karibu sana. Princess alielekeza macho yake kule kwenye uwanja wa ndege, lakini alijikuta akipuzia na kumruhusu dereva kwamba awashe gari na kuelekea nyumbani. Basi dereva aliweza kutii amri ya bosi wake na kuondoa gari pale kuelekea nyumbani. Lakini Princess bado alikuwa akitafakari lile jina la Prince ambalo alilokuwa ameliona pale kwenye bango. Alikuwa akitamani sana yule Prince ambaye alikuwa ameandikwa pale basi awe ndio yule Prince wake ambaye alikuwa amemwacha pale nchini Tanzania. Sasa mpaka Princess anafika pale nyumbani kwao, bado mawazo yake yalikuwa kwenye lile bango. Na Princess aliingia chumbani kwake na kujifungia mlango kisha akajitupa pale kitandani kwa ajili ya kulala. Alikuwa akiwaza ni jinsi gani ambavyo angeweza kutoroka pale na kuelekea nchini Tanzania kwa ajili ya kumtafuta kipenzi cha roho yake. Sitaweza kukaa kwa amani kama sitomuona Prince. Princess alijikuta akijisemea mwenyewe. Sasa ndege kubwa ambayo ilikuwa imebeba wanamichezo kutokea nchini Tanzania ilipotua tu pale uwanja wa ndege, abiria walianza kushuka. Prince alionekana akitabasamu baada ya kuigusa ardhi ya Brazil kwa mara ya kwanza, nchi ambayo alikuwa akitamani kufika kwa muda mrefu sasa, nchi ambayo ilikuwa imebeba vitu vingi sana moyoni mwake, nchi iliyobeba mapenzi yake pamoja na uadui wake. Princess, lazima nikutafute japokuwa sijajua nitakuona wapi, alisema Prince baada ya kushuka pale kwenye ndege. Sasa Mr. Julius ambaye ni ndugu kabisa wa Prince alipoona pale wanamichezo wa Tanzania wakiingia kwenye basi, alianza kutimwambia kuelekea pale kwenye basi huku akiwa na lengo la kumwambia Prince kuhusu yule msichana aliyekuja pale na kumuuliza kuhusu jina lake. Sasa alipofika pale kwenye gari alikutana na watu ambao walikuwa wakizuia watu kugusana na wanamichezo pale. Walikuwa wakihofia kwamba huenda unaweza ukafanyika mchezo mchafu. Kama tunavyojua kwenye kipindi cha mashindano. Anaweza kaingia mtu pale akajifanya kwamba yeye ni shabiki, lakini kumbe alikuwa amekuja pale kwa lengo lake lingine. Kwa hiyo watu walikuwa wakizuiliwa pale kwenda kukutana na wanamichezo ambao walikuwa wamefika pale. Kwa hiyo Mr. Julius alikuwa ni miongoni mwao na alikuwa akibembeleza sana aweze kuzungumza na Prince, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa tayari kumsikiliza. Mr. Julius alijikuta akiwa na hasira sana.
Kwa sababu alikuwa amebembelezwa kwa muda mrefu sasa. Alitamani sana kumpiga hata ngumi yule mtu ambaye alikuwa akimzuia pale asiongee na Prince. Wewe ni mpumbavu. Unajua mimi nataka nimwambie nini huyu? Alisema Mr. Julius, na kiukweli alikuwa amechukia sana. Kijana, inatakiwa uwe mvumilivu. Hatutoruhusu mtu yeyote aongee na wanamichezo mpaka pale mashindano yatakapokwisha. Alizungumza yule mtu na kumfanya Mr. Julius anyong'onyee. Prince alikuwa akitazama mchezo mzima uliokuwa ukiendelea pale na kugundua kwamba kuna kitu alikuwa akitaka kuelezwa na Mr. Julius. Na hicho kitu kilionekana kwamba kilikuwa ni muhimu sana kwake. Lakini Prince alishindwa kufanya chochote kile kwa sababu alikuwa hana kauli yoyote ile juu ya msafara ule. Basi gari ambalo lililokuwa limebeba wanamichezo pale wa Tanzania lilianza kuondoka pale na kumwacha Mr. Julius akiliangalia tu, na alionekana kukasirika sana kutokana na kuzuia kuongea na ndugu yake. Hawa watu ni wapumbavu sana. Hawajui mimi nataka nimwambie kitu gani Prince. Hawajui kwamba nataka nimwambie Prince kitu ambacho kimemleta hapa Brazil. Alijisemea Mr. Julius. Na Mr. Julius alikuwa ameshajiwekea 100% kwamba yule binti alikuja pale kumuuliza kuhusu Prince ndio yule kipenzi cha Prince ambaye ni Princess. Kwa hiyo Mr. Julius alikuwa akiwaza ni jinsi gani atafanya ili aweze kumtafuta Princess kwa ajili ya kumweleza kwamba huyo Prince ambaye alikuwa akimuuliza ni ndugu yake. Basi Mr. Julius aliwaza sana na kuamua kutafuta usafiri ambao ungeweza kumrudisha pale hotelini. Basi alipoondoka pale katika uwanja wa ndege, wanamichezo Tanzania furaha yao iliweza kuzidi kuongezeka zaidi baada ya kufika pale katika hoteli ya Santa Teresa Bed and Breakfast iliyokuwa ikimilikiwa na Mr. Johnson de Santos Ferreira. Prince hakujua kama hiyo hoteli ndio hoteli ambayo alikuwa amefikia marehemu baba yake kipindi cha nyuma. Na vile vile Prince hakujua kwamba hiyo hoteli ilikuwa ikimilikiwa na Mr. Johnson ambaye ni baba yake na Princess. Laiti kama Prince angelijua hilo kwamba hiyo hoteli ilikuwa ikimilikiwa na Mr. Johnson, nadhani ingekuwa bahati mbaya kwake ama ingekuwa nzuri pia. Ingekuwa ni bahati mbaya kwa sababu angekuwa ameingia katika mikono ya adui yake ambaye ni Mr. Johnson. Na pia ingekuwa bahati nzuri kwa sababu ingekuwa rahisi kumpata kipenzi cha roho yake ambaye ni Princess. Lakini sasa usilolijua ni kama usiku wa giza. Na hiyo ndio ilivyokuwa kwa Prince, kwa sababu hakuwa anaelewa chochote kile. Mbona kama Julius inaonekana alikuwa akitaka kuniambia kitu, na hicho kitu kilionekana kwamba ni muhimu sana, alijisemea Prince mwenyewe. Basi Prince alianza kupanga mikakati pale ya kukutana na Princess, na alikuwa akijipanga ni jinsi gani atapambana na Mr. Johnson ili kulipa kisasi cha wazazi wake. Kila alilokuwa kiliwaza Prince aliona kama halifai kutokana na ugumu uliokuwepo mbele yake. Kumuona Mr. Johnson alikuwa jambo jepesi kutokana na ulinzi aliokuwa nao. Nifanyaje sasa ili nilipe kisasi? Alijiuliza Prince. Sasa baada ya Prince kufikiria kwa muda mrefu sana, aliamua kutoka pale kwa ajili ya kutafuta mtu yoyote ambaye angeweza kuzungumza naye. Alipita sehemu tofauti tofauti mpaka kwenye mgahawa mmoja hivi ambao ulikuwa katika hoteli ile. Kwa kuwa muda ule kila mtu alikuwa akiruhusiwa kutembea kuangalia mandhari ya hoteli ile, hakuna mtu ambaye alikuwa akimzuia Prince kutembea. Prince alishuka mpaka chini kwenye gadeni nzuri ambayo ilikuwa katika hoteli ile na kukuta baadhi ya watu wakiburudika na vinywaji huku wakisikiliza mziki laini ulikuwa ukisindikiza vinywaji vyao. Ijapokuwa nyimbo zile zilikuwa ni za Kibrazili, lakini ziliweza kumpendeza sana Prince na kujikuta akitikisa kichwa kufurahia ule mziki ulivyokuwa ukipigwa. Basi kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na watu nao ndio walikuwa wakizidi kuongezeka pale.
Wengi wa watu wao walikuwa ni watu kutoka katika nchi mbalimbali ambao walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya mashindano yale ya Olimpiki. Sasa wakati Prince yeye akiwa anaangalia mandhari nzuri ya pale, kwa upande wa Princess yeye alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kwenda katika hoteli hiyo ambayo ilikuwa ikimilikiwa na baba yake. Sio kama Princess alikuwa akienda hoteli hiyo kwa siku hiyo tu, hapana. Mara nyingi Princess alikuwa akienda pale kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mama yake ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi mkubwa katika hoteli hiyo. Kila siku Princess alikuwa akienda pale kwa ajili ya kuzungumza na mama yake pamoja na kupumzisha akili yake ambayo muda mwingi alikuwa akimfikiria Prince. Naomba unipeleke hotelini nikaonane na mama, alizungumza Princess baada ya kufika pale alipokuwa dereva. Sawa bosi, alijibu dereva. Basi aliweza kuwasha gari pale na kuanza kuondoka pale, na nyuma yalikuwa magari mawili ya walinzi ambao yalikuwa yakimfuata Princess. Kiukweli Princess alikuwa akichukia sana hali ile, ile hali ya kufuatwa na walinzi nyuma, na alikuwa akijiona kwamba kama ni mtumwa fulani hivi kwa sababu hakuwa huru na maamuzi yake. Princess alijikuta yupo kwenye kifungo kikubwa sana kwa sababu kila kitu ambacho alichokuwa akitaka kukifanya basi lazima kuna watu walikuwa wakimsimamia. Na mawazo hayo yaliweza kumpeleka mpaka katika nje ya hoteli ambayo ilikuwa ikimilikiwa na baba yake. Princess alishuka kwenye gari na moja kwa moja akaanza kutembea kuelekea ndani ya hoteli ile. Watu wengi walikuwa pale walikuwa wakimwangalia Princess ambaye ndio alikuwa akiingia katika jengo lile na alikuwa akitembea kwa madaha. Kila mtu alionekana kuvutiwa sana na uzuri aliokuwa nao Princess, uzuri ambao uliwachanganya sana watu wengi pale nchini Brazil. Wageni wengi waliofika katika hoteli ile nao walionekana kuweweseka baada ya kumwona Princess ambaye alikuwa busy kuelekea katika ofisi ya mama yake. Princess aliweza kufika katika ofisi ya mama yake na muda huo mama yake hakuwepo. Kwa hiyo taratibu Princess akaanza kutafuta sehemu ambayo angeweza kupata vinywaji huku akimsubiri mama yake. Moja kwa moja Princess aliamua kwenda kwenye garden ambayo watu wengi walikuwa wanapenda kukaa huko, na kutokana na uzuri wa sehemu hiyo, Princess maskini hakuwa akijua kwamba huko alipokuwa akielekea ndipo kipenzi cha roho yake alikuwa amekaa pale na alikuwa akipata kinywaji kwa muda huo, yani Prince. Basi Princess alianza kuvuta hatua kuelekea pale kwenye garden, huku nyuma walinzi wake wakiwa makini kumwangalia. Kadri Princess alivyokuwa anazidi kutembea, mapigo yake ya moyo yalizidi kuongezeka, kitu ambacho kilimshangaza sana na kujua nini chanzo chake. Princess alishangaa sana kujiona akitetemeka bila kujielewa na jasho likianza kumtoka kwa wingi. Princess, ilisikika sauti ikimuita Princess, na alipogeuka kuona ni nani alikuwa akimuita, macho yake Princess aliweza kukutana na mtu ambaye alikuwa akimwangalia. Basi mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 16 ya simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Wewe unadhani hapo ni nani ambaye alikuwa akimuita Princess? Na kama tunavyojua kwamba sehemu ambapo alipokuwa ameelekea Princess ndio hapo Prince alikuwepo. Unahisi labda alimuita Princess ni nani? Anaweza kawa Prince ama ni nani? Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa tuweze kukutana kwenye sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 17 na ya 18, tuweze kujua nini ambacho kiliendelea kwenye simulizi yetu ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Hii ni simulizi moja nzuri sana kutokea kwangu mwandishi pamoja na msimuliaji Victor Dismas Manda. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena kama hujafanya hivyo, kulike pamoja na kucomment. Yani achia komenti yako hapo, unaionaje simulizi hii ya Moyo Wangu Kiapo Changu? Basi mpenzi msikilizaji, mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kusema kwamba usiache tu kufuatilia simulizi zetu hapa, na tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata itakayokuwa ni sehemu ya 17 na ya 18. Bye bye na siku njema.